Naam, huku unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea moja majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, vita hali bado ni mbaya milimani, Wanyarwanda waanza kukimbia, huku mkuu wa tarafa Fizi Sami Badibanga Kalonji akizungumzia hali halisi inayoendelea maeneo ya Minembwe na Goma. Mapigano ya karibia jiji la Goma ikiwa ni kilomita 20 peke yake. Uvira, baada ya kutoka kwenye uwanja wa vita, Jenerali James Fyekadui atoa ujumbe mzito. Kinshasa, seneti ya mtupa Bahati Lukwebo. Na msikose kutembelea pia Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 10, licha kwamba tumechelewa kuweza kurusha matangazo haya ni kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni radhi kwa siku hii ya leo, lakini bado kazi inaendelea. Tuanze matangazo haya kutoka tarafani Fizi na Mwenga, huko pia Itombwe, maeneo ya Minembwe ambako vita hali bado ni mbaya milimani. Wanyarwanda waanza kukimbia, huku mkuu wa tarafa Fizi Sami Badibanga Kalonji akitoa takwimu ya vita endelea huko tarafani Fizi. Wakimbizi wa Kinyarwanda wanaojiita Wanyamulenge wakishirikiana na ndugu zao Twirwaneho M23 Red Tabara, wale ambao wana ushirika wa karibu na wakimbizi hao wameanza kukimbia maeneo ya Minembwe, lakini wale ambao wako tayari kuungana na serikali na kuisikiliza serikali wala hata hawana wasiwasi, wamebaki zao majumbani kwao huku wakisubiria ukombozi kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa vita sio nzuri tena, mambo yameharibika kwa kiwango kikubwa. Wanyarwanda wa M23 Twirwaneho na Red Tabara wameanza kuwatumia kina mama na watoto huko maeneo ya Minembwe, huku wakianza kulalamikia jamii ya kimataifa kwamba wanaonewa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tarafani Fizi, maeneo ya Minembwe na Mikenge, maeneo yote hayo yalikuwa yanadhibitiwa kwa kiwango kikubwa na magaidi wa M23. Hakuna kilichofanyika kama maendeleo, badala yake wananchi walikuwa wakiishi kama ng'ombe. Kwa sasa maeneo ya Minembwe kunaonekana hali ya kuleta matumaini baada ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendeleza kushambulia kambi mbalimbali za magaidi wa M23 Twirwaneho na Red Tabara. Hiyo jana kumeshindwa kukilia milio ya risasi pamoja na silaha nzito nzito pia na nyepesi na kuleta taharuki kubwa kwa watu wanaopatikana katika hayo maeneo. Kupitia risasi hizo na milio ya mabomu ilikuwa ikisikika, Wanyarwanda wa Twirwaneho na Red Tabara waliweza kutumia ngao ya kina mama pamoja na watoto kuonesha kwamba wao ni raia, badala yake silaha na kila kitu cha kijeshi wamevificha kwenye mandaki na kwenye manyumba zao. Hali hiyo inapelekea majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya kazi mara mbili ili kuhakikisha kwamba raia haipati hasara yoyote na wanaotafutwa ni wale wanaokuwa na ushirika na magaidi wa M23. Kutoka tarafani Fizi, mkuu wa tarafa la Fizi Sami Badibanga Kalonji anasimulia jinsi hali inavyoendelea mpaka sasa huko milima ya nyanja ya juu, pia akiwatakia mwezi wa heri wa kina mama wanapatikana tarafani Fizi na kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia maendeleo yanayoendelea huko maeneo ya Fizi Central kutokana na hali halisi ya maeneo hayo kwa sasa hivi. Mengi na zaidi, huyu hapa Sami Kalonji Badibanga, mkuu wa tarafa la Fizi.
Sawa sawa, ndugu journaliste, tuko tarehe 10 ya mwezi wa tatu mwaka tunao. Tunasema asante sana kwa jeshi letu la FARDC pamoja na wandugu zetu wazalendo wenye kupikanisha kwa kurudisha maeneo zote zenye zilikuwa zishakuwa mikono ya wawasi wa 23.
Hivi wanapika nia uhuru wa nchi na uhuru ya tarafani Fizi letu. Tunasema asante sana. Tunakubali ya kwamba amani ya kudumu itarudia kwa kufukuza adui ndani ya nchi yetu na ndani ya tarafani Fizi. Kungambo ya bilima birefu ya tarafani Fizi mapambano inaendelea. Tuna matumaini ya kwamba baada ya kukamata kijiji ya Mikenge, kijiji ya Minembwe itakamatiwa na kufukuza adui ndani ya kijiji ya Minembwe. Minembwe ni kijiji ya tarafani Fizi. Ndani ya kijiji mna makabila zote zenye kuishi ndani. Tuna Wanyamurenge, tuna Wabembe, tuna Wafuliru, tuna Wajoba, tuna Wanyindu, tuna Wareka, makabila zote zenye kuishi ndani ya kijiji ya Mikenge bataishi kwa amani kwa pamoja na kwa kutumika kwa kuleta maendeleo ndani ya tarafani Fizi. Na tuna support jeshi letu ya kufukuza jeshi la Rwanda na jeshi ya kikeni yenye kuwa ndani ya kijiji ya Minembwe kwa kuya kuleta fujo. Tunasema tena asante sana kwa jeshi letu na kwa raia wenye kukaza na kujishimamako mwi wakati gumu sana ya vita kwa wamama. Tunasema asante sana mwi mwezi ya taifa ya siku ya wamama dunia nzima. Tunatakia wamama zetu kazi njema, maisha marefu na kubapongeza kwa makumu yoyote ambazo walipita amo wakati ya vita, na kusema hii mwezi ya wamama ikuwa mwezi ya furaha, mwezi ya kuheshimia haki ya binadamu, mwezi ya kuleta amani na mwezi ya kutetea wamama wote walipata makumu za kutosha, wapewe sheria kwa kufariji mioyo zao na kwa kuleta kabisa mwangaza na matumaini ya kuishi tena ndani ya nchi yetu ya Kongo. Asante sana. Kuhusu swali ya pili, bwana journalista, kuhusu monima ambao tulijenga Fizi. Unajua ya kwamba monima ambao tulijenga Fizi ni monima ya amani, monima ya kuleta maendeleo. Uliona mzuri, kuna mtu anasimama anabeba briquette mkononi, anabeba jembe ya kimason ya kujenga na kumkongo ana vitu vyake vya kazi. Ile monima haiko sura ya mtu yoyote kwa kusema huyu ni hero wa tarafani Fizi, miaka fulani alifanya kitu fulani, huyu ni mzee fulani, miaka fulani alifanya kitu fulani. Hapana, ile monima ni symbolique. Tulitengeneza ile monima ya kuleta image ya kazi ambao watoto wa Fizi kupitia makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi wajiunge pamoja ya kujenga Fizi yetu. Ile mason ni ujenzi, ni maana ya kusema makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi tujenge Fizi yetu pamoja. Ndio maana ya monima, kupitia amani tujenge Fizi yetu pamoja, kupitia amani tujenge Fizi yetu pamoja. Makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi, wakuwa Wabembe, wakuwa Wajoba, wakuwa Wabuyu, wakuwa Wafuliru, Wanyindu, Wabangubangu, makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi, washi wote wenye kuishi ndani ya tarafani Fizi, pamoja tujenge Fizi yetu. Ndio maana ya ile monima, haiko sura ya mtu fulani njo tulikamata tukasema huu mtu ni mtu fulani, mwaka fulani alifanya kitu fulani. Hapana, tulijenge monima ini symbolique ya kuonesha Makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi tujenge Fizi yetu. Njo maana ya ule sanamu ya maçon. Nawaza pale ni kuwazi kabisa kupitia monument ambao tulijenga tarafani Fizi ni monument ya maendeleo, monument ya kuonesha makabila zote yenye kuishi ndani ya tarafani Fizi ya kwamba pamoja kupitia amani tujenge Fizi yetu, tushimame tujenge Fizi. Na ndio maana maçon ni ujenzi, kuna vitu vyake vyote mikononi vya kazi vya kuonesha kwamba tujenge Fizi yetu pamoja. Kama kutakuwa mwingine mtu mwenyewe atakuja kesho wala kesho yake kusema ya kwamba tujenge monument ya shujaa wa Fizi mwenye mwaka fulani alifanya hiki na hiki. Sa monument yenye niliona pale Fizi ya Mbavu Moja ni monument yenye iko kupori kabisa, hakuna watu wenyewe wanajua historia ya Mbavu Moja, lakini monument ingekuwa kubalabala ingetusaidia na watu wakakuwa wanajua historia kabisa ya Mbavu Moja kisi wakati alitumika mwinchi ya Tanzania, alikuwa mpambanaji mkubwa, alifanya kazi ya mzuri sana mwinchi jirani Tanzania, lakini monument yake iko kupori, hakuna bamingi benye abajui na benye kupita mbabala abajui historia ya Mbavu Moja, kwa sababu mayani ishakuwa mengi na monument iko mpori mbali na watu. Ingekuwa vema ili monument ingekuwa Baraka, monument ingekuwa Fizi, ingekuwa wapi kwenye wangeitia kupitia na benye nayo, na waza ingekuwa mzuri sana kwa watu kusoma na kujua historia ya Mbavu Moya. Asante sana.
Voilà, baoyo bozomona baza basoda ya Général Mutayomba. Baza na badétenus, bato oyo bakangamaki na bitumba. Bitumba oyo moyokaki ke bitumba moko eleki na Luke, Kinigi, Kibabi kuna nyonso nde bozomona bango awa bazalaki ba éléments ya M23, mais awa boye baza deja na maboko ya gouvernement ya le Wazalendo ya ye moko Général Mutayomba. Mouvement Pareco nde yango ekangaki bato bozomona yango awa boye. Bakei sikoyo esika bakonzi bazali mpo bayeba ningisa na bango. Nde yango wana ozomona bafande baza wana, ye moko machine Ya machine ye moko aza wana.
Ya machine. G4 du mouvement.
Bakei kotika bango sikoyo na bakonzi mosusu baza nsima, bozela bozomona bango wana. Namoni ba escorte ya mokonzi deja bazoya, bazoya deja, bazopusana, bazopusana deja. Bomoni ba mibali ya makasi oyo bazokanga mpenza ba M23, bazolanda bango, bazokanga bango lokola banyama na kati ya zamba ya mouvement. Ye moko, ye moko, ye moko, ye moko général ye moko nde mpenza azokende, alobi akotikala na ndako te, il faut akende esika monguna azali mpenza, akanga ye moko. Ye atindaka basoda te, ye moko akendaka sur les lignes, ye moko alanda nde makambo ezoleka. Basoda wana bazoya, bazoya nde bazoya, tala nde basoda baza makasi, basoda ya mbula matari. Mokonzi ye moko ye mpe azopusana, azoya mpenza. Mokonzi ye wana azoya, ye atindaka basoda te, ye moko mpenza na front, ye moko. Samo général, samo général. Bango wana bazoya, bakonzi nyonso bango wana bazoya, bazoleka moko na moko. Bakei sikoyo kotika bato wana esika bakonzi bazali mpo ningisa na bango yebana. Bakonzi bango moko badécider. Mwana oza wana, courage, courage, courage commando. Bamosusu wana ba jeune mpenza, ba jeune bazobundela mboka nde ba jeune bango wana. Merci beaucoup, courage, courage commando, courage commando. Bakonzi mosusu bazoya, bakonzi ye moko général ye moko afande Birikoriko alobi nga mpe nakotikala te, faut tolandela M23 tokomisa ye na suka. Ye moko général Birikoriko. Salut général.
Bonjour mon commissaire.
Ah, courage afande.
Merci, merci.
Courage, courage.
Okay, merci.
Bosala mosala, bobatela mboka. Merci, merci chef. Bango yo. Ah, courage, courage, courage commando.
Huko Minembwe presha ikiwa inazidi kuendelea maeneo ya Nyiragongo, ikiwa ni kilomita kadhaa kuingia jijini Goma, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakishirikiana na Uzalendo bado wapo kwenye harakati za kuendelea kupunguza baadhi ya magaidi wa M23 ambao wanaonekana kuzuia njia ya vikosi hivyo vya serikali kuingia jijini Goma. Kwa sasa Goma ipo katika hatari kubwa Ya kushuhudia mashambulizi ya kila siku kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lengo likiwa ni kukamilisha mchakato wa kuchukua Goma na kuirejesha kwenye mikono ya serikali. Kwa sasa M23 wako wanawadanganya raia wa Goma kusema kwamba milio ya mabomu inayosikika Nyiragongo ni wao ndio wako wanategua baadhi ya mabomu ili kuweza kutuliza mioyo ya raia, lakini uhalisia na ukweli wa mambo ni kwamba mabomu hayo ni milio ya uhakika na ya kweli kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamejibu mashambulizi baada ya M23 kushambulia kambi za FARDC pamoja na Wazalendo. Kwa sasa maji yamekuwa shingoni kwa magaidi wa M23, wameanza kutapatapa kila wanapotoka Goma kwenda kwenye uwanja wa vita mwenyewe ya Nyiragongo. Kinachowakuta basi ni Mungu mwenyewe ndiye anajua. Hali kwa sasa inaonekana kuwa nzuri kwa upande wa FARDC, maana wanazidi kusonga mbele kukaribia jiji la Goma. Na baada ya taarifa hizo tuingie jijini Uvira ambako Jenerali James Fyeka Adui atoa ujumbe mzito. Punde tu baada ya kushuka kutoka kwenye milima ya mapigano, milima ya juu na ya chini, jenerali na msemaji wa kikosi maalum cha Wazalendo Bwana Fyeka Adui James Waba James alimeweza kupokelewa na waandishi wa habari jijini Uvira na kutoa tamko kali, huku pia akizungumzia usalama wake na usalama wa taifa na jinsi yamekuwa yakizungumzika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba James Oba James amepoteza maisha kutoka kwenye uwanja wa mapigano. James amekuwa ni gumzo, James amekuwa ni tishio, James anafanya magaidi wa M23 wasipate usingizi kabisa. Kila anapoingia kwenye milima ya mapigano, basi habari za uzushi kuhusu kifo chake kinakuwa kikitolewa mara kwa mara na magaidi wa M23 kupitia vyombo vya habari vya jijini Uvira. Huyu hapa James Oba James Fyeka Adui akihojiwa na waandishi wa habari.
Ndio tuna Kamanda James Fyeka Adui, tunakutembelea leo ili tupate kujua kwa urefu. Ulikuwa kwenye shamba la vita milimani na kwa sasa unapatikana ndani ya mji wa Uvira. Tuambie kwanza safari ilikuwa namna gani?
Asante sana, nashukuru kama gisi munaniita, ni James Fyeka Adui. Kwa muda huu niko hapa Uvira, na kiukweli tulipanda kwenye vilima ya Uvira, Chefferie de Bafuliru, Groupement Runingu, fasi Katobo, Kitabo, na tukafika salama na tukakadiria adui, tuipambana na adui na adui akapigwa bila shaka, bila shida, bila oga wowote. Tulipiga adui bila tatizo. Na kwa muda huu kama nashuka hapa, kuna mlengo fulani ambao umetuma niko hapa, lakini kwa muda mwingine hamtanimuona tena hapa Uvira, ndajielekeza huko kwenye shamba la vita.
Ndio, tuambie kazi ilikuwa namna gani sehemu ulipo?
Kazi ilikuwa nzuri, tulipiga adui, adui haikuya kuwatake bazalendo kwenye balikuwa msoko ya Sengo, kwenye kunaitwa Gongwe, na bazalendo kabisa tulikadiria adui mpaka tukaumbeba kwenye anajenga makambi yake Kitabo, na tukapambana naye akatoka mahali pale akajielekeza ngambo za fasi banaita Giti, na ndio kwenye tuliacha adui pale. Sasa muda kidogo nikaona kwenye mtandaoni kusema ya kwamba mimi James Fyeka Adui nilikufa sijui, lakini nikwambia tu watu ya kwamba sikufi na sitakufa bado kabla adui hayatoka muardhi yetu ya Kongo. Ni lazima kwanza adui afyekewe kwanza, ndo sasa na mimi nikufe, kwa sababu niko mwanadamu, nitakufa, lakini sijakufa bado.
Ndio, Kamanda Fyeka Adui, kama gisi unasema habari zilizagaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini mara kwa mara hizo habari wanakuwa wakizitoa adui wenu? Kwa nini? Je, inakuwa ni kutokana na woga wako ama namna gani?
Sijui kama Wanyarwanda wananiogopaka, ile ndio siyaelewa. Iko sawa wanaogopa. Na mara kwa mara nikipanda huko Bilimani Katobo ni lazima Wanyarwanda waandike kama mimi nakufa. Mkiona Wanyarwanda wanaandika kama mimi nakufa, manake niko huko Katobo. Ndio maana Wanyarwanda wanaandika, kwa sababu huko Katobo Wanyarwanda wengi wananijua, wananifahamu. Kwa sababu siku nitakufa, nadhani dunia yote nzima itajua kama mimi James nakufa. Kwa sababu kifo yangu haiko ya kufichama. Kifo yangu itatangaziwa kwenye maredio, kwenye mamedia, itajulikana kama mimi James nakufa. Lakini Ile ni uoga wa Wanyarwanda, ile ni kuandika tu vile ili wengine wazalendo waogope wasifanye kazi.
Wewe kama vile msemaji, je, kuhusu mapambano yanaendelea huko bondeni wa mto Ruzizi iko aje?
Antuka mimi niko msemaji wa unité spéciale. Unité spéciale inaongoza kuanzia Mikenge, Rugezi, kule milimani yote mpaka huku kwetu Uvira na kuendelea. Manake Sud Kivu yote nzima, Sud Kivu yote nzima unité spéciale ndo inaongoza ile maeneo yote ya ambako kuko ngome za adui. Unité spéciale anayeiongoza ni General Delphin Kalembe Ngoma Nzito, huyo ndiye kiongozi wa unité spéciale. Kama gisi mnamjua, anaendelea kukadiria adui huko Mho Plateau ya Fizi, na ndiyo maana alisema ni lazima tuunde kitu kimoja kimoja cha nguvu Msidi Kivu yote nzima, mpaka tukadiria adui atoke Minembwe, atoke Uvira, atoke kokote mahali alipo Msidi Kivu, na hatutaachia pale mpaka tutakadiria adui Goma, Nord Kivu yote nzima. Hiyo ndiyo vision ya kiongozi wa unité spéciale Ngoma Nzito ambayo aliamua.
Na mnafikiri hiyo unité yenu kwa sasa inaendelea kufanya kazi nzuri?
Antuka iko inaendelea kufanya kazi nzuri, na mpaka yeye mwenyewe generale wa unité yeye mwenyewe kabisa iko kwenye mapambano mpaka sasa niko nasema yeye, kwa sababu haiko mtu wa kuikala kwenye mahoteli sijui fasi fulani, hapana. Kazi yake ni kulala nje kukadiria adui, na mpaka hivi niko naongea iko nje, iko na lobana na mvula mpaka tukadiria adui, na adui tutamkadiria kwenye atapatikana kokote, tutamkadiria adui.
Habari zimoja zilikuwa zinasemekana kwamba wa M23 adui atafuta kupitia maeneo ya Ndunda na Rusabagi kule chini. Je, ilikuwaje kuhusu mapambano?
Antuka kiukweli M23 iko napenda kupenyeza huku Mplene ishuke Ndunda, Kimuka huku kote, lakini antuka wazalendo wako wanamfunga kabisa, wanampiga, wanamchapa, akarudi tena Sange. Na sisi kama vile unité spéciale, kama tuko hapa, uamuzi wenye tunakamata kwa muda huu, hatutaki tena gari ya kutoka Bukavu kuja Uvira, hata gari ya Sange kwenye kunadhibitiwa na adui. Rie tunakatala kabisa, tunakatala gari ya kutoka Sange, hata moto, hata kinga, hata mtu kwa migulu yake hatutaki tena atoke Sange, atoke Bukavu aingie tena hapa Uvira. Hata magari ya Uvira, mamoto ya Uvira, watu wa Uvira kwenda tena Sange, ile tunakatala kwa sababu adui iko napitia mwa ile hali. Adui hautamjua. Adui wa mkongomani mwingine mkongomani, na adui kwanza iko napita muwale watu mwa ile magari, ndo adui anafika huku kwetu kwenye tuko Uvira, anavisite, anakontrole kisha anarudia. Hii ni kuiambia tu serikali yetu FARDC ya kwamba sisi wazalendo, hii siyo ombi, haiko ombi, hii ni droit. Tunasema kuanzia leo gari za kutoka kwenye kuko enemy hakuna kupita tena. Kama FARDC inakatala, kwa sababu tunajua FARDC iko na kamba pale Runingu, hakuna mzalendo mwenye iko na controle FARDC. Gari kitoka tu Sange, inalipa tu franga, haifunguli mabashe yuwe nini yenye iko ndani, gari inapita juu ya pesa. Sisi wazalendo hatulipwi na serikali, hapana, lakini vision yetu ni kukadiria adui. Tunasema kuanzia leo hatutaki gari ya kutoka Sange, hatupendi gari kutoka muenemi, hatutoki rahia yeyote mwenye atatoka muenemi akuje kwenye sisi wapatrioti wazalendo kwenye tuko. Hiyo tunaikatala, tunakatala.
Je, hiyo haitasababisha raia kukosa namna gani ya kutafuta ulaji ama namna gani ya kupata kile ambacho kitawasaidia?
Njala haiwezi kauwe mtu, kwa sababu sisi wazalendo hatukuli vya zaidi. Sisi tuko tunashinda kwenye shamba la vita, tunashindia tu mai, tuko tunakunywa tu mai, lakini tuko eko hatukufi. Njala haiwezi kauwe mtu. Nikwambia tu rahia ya Uvira hapa kwenye tunadhibiti na Fizi nafasi zingine kwenye kuko wazalendo na FARDC na unité spéciale ya Waibu, tunasema kwenye kunadhibitiwa na wazalendo na wapatriote, wale watu wabakie ile ngambo na wale wenyewe wako ngambo ya enemy wabakie pale, lakini tunajua vision yetu ni kuwa defendre mpaka tuone kabisa adui tunamuondosha pale. Hiyo ndiyo mlengo yetu sisi wazalendo. Tunaiomba kabisa serikali yetu FARDC, kwa sababu tuko kiumoja kwa kuchapa adui. Tunamuomba rais na viongozi wengine wa nchi Kutusikiliza sana kwa makini, tena kwa heshima kubwa tunawaomba. Fasi ya adui hakuna kabisa mtu kupita au gari au kinga, ile tumekataa. Na tunajua kama kisi nasema wa FARDC kisi wanafunga kamba pale, na sisi tutaweka ingine kamba ya kucontrôler kitu chochote. Kila kitu chochote ni lazima tucontrôler, tuyue nini iko ndani ya ile gari au moto au kinga.
Je, mumebahatika kugundua vitu vibaya kwa wale watu ambao wanapita ili mkamate hiyo azimio?
Okay, kuna mambo au misemo ambayo iko nasema kusema ya kwamba M23, kama kisi nasema adui wa mkongomani mkongomani, M23 yenye iko Kabunambo Sange iko na oblige rahia ya plaine Sange, ikifika Uvira inaangalia namna gani sisi wanajeshi wazalendo na FARDC kisi tunajipanga iende kupana ripoti kwa adui, na ndio maana tukasema ile hatuwezi tolérer ile mabêtises kusema watu wenyewe wako muenemi wakuwa wanafika kwenye kuko serikali ya Kongo, ile tunakatala. Na mpaka hivi niko nasema hapa Uvira ukiangalia mzuri kuko maadui. Hapa Uvira kuko maadui ambao wako wanaongea na enemy, wenye wako wanaambia enemy jinsi tunajipanga. Na ndio maana tukasema kwenye kwa adui kubakia na adui, lakini rahia yetu iko kule tutaidéfendre, kwa sababu kule chefferie ya Bafuliru Lemera wa M23 walioblige wa chef de quartier kusema ya kwamba kila chef de quartier apane wa garçon, yani wa jeunes 50 50 wajiunge mkijeshi ya adui ya M23. Na ndio maana tukaona ile hatuwezi kutolérer ile mabêtises, kwa sababu kule Lemera wa vijana hawalali mnyumba, Luvungi wa vijana hawalali mnyumba, wako wanakamatwa, wamoja wanakufa, wengine wanabebwa kijeshi, kusema ya kwamba adui haheshimii mkataba ambao wenyewe wako wanaongea huko, yani cessez-le-feu. Na ndio maana sisi tukasema sisi kama vile wazalendo hatuko cessez-le-feu, kwa sababu tuko wa volontaire, tuko rahia ambao wanagombania nchi. Sisi hatuko mcessez-le-feu mpaka tupige adui.
Huko unazidi kusikia matangazo yetu kutoka Baraka One TV. Tuko saa 1 hivi baada ya kuchelewa kurusha haya matangazo, lakini bado tunazidi kukuletea matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia unatufuata vizuri kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Buto, Tobiondo Kilibamao, Mzee Setiamaine, Dafezal Tshida Ashida Iron, Ankisi Kandeke ya Hussein kutoka Dar es Salaam, wakiwa wanasikiliza Baraka One TV, Asimu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jacques Baguma kutoka Uganda. Na baada ya taarifa hizo tuingie jijini Kinshasa ambako seneti ya mtupa Bahati Lukwebo. Baada ya matamshi yasiyoeleweka ya kiongozi makamu wa seneti wa pili Bwana Bahati Lukwebo, kikundi cha wanaseneta na ambao pia ni wafuasi wa chama hicho hicho cha AFDC ambacho kinaongozwa naye Bwana Bahati Lukwebo wameweza kumtoa sadaka Bahati kutokana na kauli zake alizotoa za moja kwa moja kuonekana kupingana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bahati Lukwebo aliweza kutoa matamshi ya kukataa mabadiliko ya katiba huku akiwatukana Wakongomani kwamba tatizo sio katiba, tatizo ni vichwa vibovu vya Wakongomani na hivyo haina haja ya kubadili katiba. Matamshi hayo yaliweza kutafsiriwa kwa design mbalimbali, huku wafuasi wa chama hicho hicho cha AFDC ya Bahati Lukwebo ambao ni maseneta pia wakiamka na kutoa kauli ifuatayo. Maneno aliyozungumza Bahati yanamwangalia yeye mwenyewe na wala hayakiangalii chama wala pia haiangalii seneti. Sisi tumeachana na kauli za Bahati, hizo zitamkumba yeye mwenyewe na hali yake. Kwa maana hiyo, Bahati ameweza kukanwa na kuwekwa hadharani na wafuasi wake mwenyewe kutokana na kauli zake tata za kuipinga serikali ambayo naye pia ni mwanamemba wa serikali hiyo.
Déclaration du groupe politique AFDCA du Sénat. Le groupe politique de l'Alliance des forces démocratiques du Congo et alliés, en sigle AFDCA du Sénat, tient à porter à la connaissance de l'opinion nationale ce qui suit. 1.
La récente sortie médiatique de l'honorable Modeste Bahati Lukwebo, autorité morale de notre regroupement politique, n'a jamais fait l'objet d'aucune discussion ni validation préalable au sein de notre groupe politique. En conséquence, notre groupe se désolidarise de cette prise de position exprimée à titre personnel et invite le deuxième vice-président du Sénat à tirer les conséquences politiques qui s'imposent. Nous réaffirmons notre soutien indéfectible à la vision et aux réformes engagées par son Excellence Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République. Et réaffirmons que la souveraineté nationale appartient au peuple, conformément à l'article 5 de la Constitution. Nous adressons nos vives félicitations au chef de l'État pour le succès diplomatique enregistré par la République démocratique du Congo, notamment les avancées dans les processus de paix ainsi que les accords de Washington, dont le projet de la loi portant ratification sera bientôt adopté au Parlement. 3, 4, nous saluons l'engagement, les efforts soutenus au président de la République pour le renforcement des capacités de nos FARDC, ainsi que les progrès observés dans le retour progressif de la paix dans l'Est du pays. 6. À ce titre, nous soutenons les sanctions prises par les États-Unis contre l'armée rwandaise et certains de ses hauts gradés, et appelons à la communauté internationale à maintenir la pression afin de mettre fin à toute forme d'agression contre la RDC. 7. Et enfin, nous réaffirmons notre appartenance à l'Union sacrée des nations et notre fidélité indéfectible à la haute autorité politique, le camarade Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Les sénateurs du groupe politique AFDC-A du Sénat réaffirment leur attachement à l'unité nationale, à la paix durable et à la défense des intérêts supérieurs de la République démocratique du Congo. Fait à Kinshasa le 9 mars 2026.
Tuishie hapo kwanza kwa leo, ndio mwisho wa matangazo yetu ya Baraka1 TV. Mengine tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12, na mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga.